Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Wana Padre Pio, tunaendelea kumwambia Mungu ni asante kwa yote ambayo anatenda katika maisha yetu. Tunaendelea kutegemea na kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Leo tunasoma Nabii Isaya sura ni 49, tutasoma mstari wa 14 hadi 15. Sioni alisema, Bwana ameniacha, Bwana wangu amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake? Aweza kumsahau mzao wa tumbo lake? Asimhurumie? Hata kama yeye angemsahau, lakini mimi sitakusahau wewe hata kidogo. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, Mungu hata kusahau. Mungu hata kusahau. Mara nyingi tunapitia katika changamoto nyingi, pengine magonjwa, njaa, ndoa hazina amani, watoto wanatutesa, kifo, kukosa kazi, watoto kuingilia madawa ya kulevya, kukosa chakula kwa nyumba, kuteswa. Yaani maisha inakuwa tu magumu mpaka hata unasikia mtu anasema mimi nafikiria Mungu ameniacha, Mungu amenisahau. Tunapoona zile changamoto tunapitia, tunapoona yale mashida ambayo tunakutana nayo, ni rahisi sana mtu kufikiria kwamba Mungu amemwacha. Kwa sababu kama mwanadamu tuko ile mawazo ya kusema unataka maisha iende tu vizuri. Unaomba usikutane na changamoto yote. Usikwame mahali popote. Usiteseke mahali popote. Ndio ufikirie kwamba Mungu hajakuacha. La sivyo, Mungu hajakuacha. Changamoto ambazo tunakutana nazo katika maisha, majaribio na mambo mengine tofauti magumu ambayo tunakutana nayo katika maisha, isimaanishe kwamba, isikufanye ufikirie kwamba Mungu amekuacha. Isikufanye uanze kusema kwamba mimi nafikiria Mungu hayuko katika maisha yangu, aliniacha kitambo sana, singekuwa napitia haya. Hatujui jinsi Mungu amesimama na sisi. Hatujui jinsi Mungu anatutetea. Hatujui jinsi Mungu anavyotupigania. Bwana ameniacha. Mungu ameniacha. Niko peke yangu katika maisha. Niko peke yangu katika hili haya ambayo napitia. Hauko peke yako. Angalia ni marafiki wangapi ambao Mungu amekuletea katika maisha. Ni watu wangapi ambao Mungu amekuletea katika maisha yako ambao wanafanya ukatabasamu. Afya ambayo Mungu amekujalia kwamba uko na afya mzuri. Mungu amekujalia afya, uko na afya mzuri.
Hata kuwa uhai, hata kuwa hai ni Mungu. Kwa hivyo mara nyingi tunapofikiria Mungu ametuacha ni kwa sababu ya kuangalia tu, ni sababu ya kuangalia tu kwa yale ambayo unapitia ama changamoto ambazo unakutana nazo, alafu unafikiria Mungu amekuacha. Tumsifu Yesu Kristo. Tuangalie Ayubu. Ayubu alipoteza mali, alipoteza watoto, alipoteza familia, alirudi akawa bure, hana chochote. Lakini hakusema Mungu amemwacha. Alisema kwamba najua my Redeemer, mkombozi wangu yu hai. Yaani najua atafanya jambo, na kweli alifanya. Ukisoma Ayubu 42 inapoendelea kuisha kuanzia mstari wa 10 kuendelea mpaka mwisho wake, utaona jinsi Mungu alivyombariki Ayubu kwa sababu Mungu alikuwa hajamuacha. Kwa hivyo wakati mwingine tunapitia tu kwa kipindi fulani, tunakutana na mawimbi fulani, na sio mwisho wa maisha. Wakati mwingine tunapita tu kwa mawimbi fulani, lakini sio mwisho wa nini? Wa maisha. Tunapitia changamoto fulani, lakini sio mwisho wa nini? Wa maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Hata tupitie kwa mambo magumu namna gani, Mungu hajakuacha. Mungu hawezi kusahau. Jamani, kuna mambo mengi kama sio Mungu, hata hiyo shida ambayo uko nayo ingekuwa imekumaliza. Hiyo changamoto ambayo uko nayo ingekuwa imekuondoa. Lakini kwa sababu ya Mungu, kwa sababu ya neema za Mungu, kwa sababu Mungu anakupenda, kwa sababu Mungu anataka, anaendelea kusimama na wewe, haijakumaliza. Haijafanya nini? Haijakumaliza. Hata pale msalabani Kristo alilia, Eloi, Eloi, lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alifikiria Mungu amemwacha, lakini hapana, ushindi ulikuwa unamngojea. Kafa, kazikwa, kafufuka, anaishi milele. Kwa hivyo mwana Padre Pio, Mungu hajakuacha kwa changamoto yote ambayo unapitia. Usiseme hata mara moja au usifikirie hata mara moja kwamba Mungu ameniacha, mi niko tu, niko tu. Hapana. Uko kwenye mawazo ya Mungu. Mungu yuko na mawazo mazuri juu yako. Mungu yuko na mawazo mazuri juu yako. Kitabu cha Yeremia kinasema hivyo, 29 mstari wa 11. Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Kwa hivyo hata unaweza pata wakati mwingine changamoto ambazo tunapitia ni daraja ya kukufikisha pale ambapo Mungu anataka ufike. Ukitazama changamoto au maisha kwenye macho za kibinadamu, utafikiria Mungu amekuacha. Ukitazama changamoto Mashida na matatizo ya ulimwengu kwa macho za kibinadamu, utafikiria Mungu amekuacha, ndio maana unateseka. Nilimkosea nini Mungu? Ninaumia. Hivyo tunaongea. Mungu umeniadhibu vya kutosha. Mungu umeniacha vya kutosha. Nikumbuke. Mungu hajakuacha. Mungu hajafanya nini? Hajakuacha. Tumsifu Yesu Kristo. Sikizeni neno. Sioni alisema, Bwana ameniacha, Bwana wangu amenisahau. Imagine. Hii ni complaint, hii ni malalamiko kwamba Mungu amekuacha, Mungu amefanya nini? Amekusahau. Ukisikia Mungu amenisahau ni ukisikia umesahaulika mahali, inamaanisha kwamba kwa mfano wamegawa chakula, wewe hujapata. Wamegawa pesa, wewe hujapata. Wamegawa mashamba, wewe hujapata. Wamekusahau. Sasa ukisema Mungu amenisahau ni kwamba unajisikia ndani yako kwamba watu wengine wamebarikiwa na wewe umebaki nje. Bwana wangu amenisahau. Kwanza hata ile tendo la kusahau haliko kwenye Mungu. Mungu anajua kila kitu wakati wote, hana sahau katika ndani yake. Kusahau ni tendo la kibinadamu, sisi ndio tunasahau, Mungu hasahau. Kwa vile Mungu hasahau, hata kusahau na wewe pia. Hata kusahau na wewe pia. Jua kwamba jambo lako, ile shida yako, ile kazi yako, Mungu anaishughulikia. Mungu anaishughulikia na itakaa vizuri, haja kusahau. Na neno la Mungu limetumia mfano wa kawaida tu. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake? Kikawaida ni hapana, mwanamke hawezi. Hata akienda mahali anaharakisha kurudi nyumbani kwa sababu ya mtoto wake. Anambeba chakula, anahakikisha mtoto wake ako vizuri. Mama hawezi msahau mtoto wake, hata awe mbaya namna gani, mama anajivunia nini? Mtoto wake. Kwa hivyo mama hawezi kusahau uzao wa tumbo lake. Ikiwa mwanamke hawezi, mwanamke hawezi. Na Mungu anasema hata kama yeye angemsahau, lakini mimi sitakusahau wewe hata kidogo. Yaani hata kama mama anaweza akasahau mtoto wake, mimi Mungu sitakusahau wewe hata milele. Na kwa vile sio rahisi mama kusahau mtoto wake, Mungu anasema hata kusahau, hata kusahau kamwe. Kwa hivyo wana Padre Pio, usikae hapo chini ukijihurumia hurumia kwamba Mungu amekuacha. Hapana. Mungu hajakuacha na bado anaendelea kushughulika na mahitaji yako. Anaendelea kushughulika na nia zako, watoto wako, kazi yako, afya yako. Anaendelea kushughulika nayo. Tuweke tu imani yetu kwake nani? Mwenyezi Mungu. Tukiweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, mambo itakuwa vizuri. Hautafikiria Mungu amekuacha. Ukiweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, hautafikiria Mungu atakuacha, amekuacha. Hautawaza mabaya useme mi naona Mungu ameniacha, kwa hivyo nitang'ang'ana kivyangu. Hakuna cha kusema naenda kung'ang'ana kivyangu. Unamtumainia Mungu, unaweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Mungu hawezi kukusahau. Mwana Padre Pio, nisikie vizuri, Mungu hawezi kukusahau. Huu ni ujumbe wa kinabii natoa. Mwana Padre Pio yote ambaye alikuwa anafikiria Mungu amemsahau kwa sababu ya maisha yake, kwa sababu ya changamoto ya maisha ambayo unapitia, na kuhakikishia kwamba Mungu hajakusahau. Utaona yale ambayo Mungu anaenda kutendea katika maisha yako. Utaona yale ambayo Mungu anaenda kutendea katika maisha yako. Imani kwake Mwenyezi Mungu, na ukijua kwamba na kuishi pia kwenye matumaini kwamba najua Mungu atatenda. Hii hali yangu mbaya haitadumu milele. Nataka tukae tukijua kwamba hizo hali zetu ambazo tunapitia, zile changamoto ambazo tunapitia hazitadumu milele, ni za muda tu. Hiyo changamoto yako ni ya muda tu. Pengine kuna kitu Mungu anaandaa, sisi hatujui mpango ya Mungu. Na mimi najua mpango wa Mungu juu yako na juu yangu ni mzuri. Kwa sababu mpango ya Mungu juu yako na juu yangu ni mizuri, tumtumainie Mungu, tumsadiki Mungu, na tusali kila wakati. Wana Padre Pio, sasa kuwa focused. Mungu hajakusahau na Mungu hata afikiri kukusahau na hata kusahau. Kwa hivyo kwenye changamoto zote ambazo tunapitia, hata ukiona maisha ni magumu namna gani, usiaifikirie kwamba Mungu amekuacha ama atakuacha. Haiwezi. Haiwezi. Kwa hivyo wana Padre Pio, hili somo litupe matumaini kwamba hatutakata tamaa, tutaendelea kumsadiki Mungu, tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu atatuongoza na Mungu atatutetea na kutupigania katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu hata nisahau, Mungu hata kusahau, Mungu hata tusahau.
na hatatuacha, kwa sababu sisi ni kazi ya mikono yake. Ametuumba kwa mfano wake. Mungu hawezi acha mfano wake uharibikie nje. Tumsifu Yesu Kristo. Hawezi acha. Mungu hawezi acha mfano wake uharibikie wapi? Nje. Lazima atakutetea, lazima atakutafuta. Mungu hajasema na mdomo wake kwamba ninawaacha. Hapana. Ndio maana hata baada ya mwanadamu, baada ya Adamu kukosa kutenda dhambi, Mungu alianzisha program ya wokovu. Akatuma manabii, baadaye akamtuma mwanaye Yesu Kristo. Kwa sababu hataki kuacha mwanadamu. Kwa sababu hataki mwanadamu apotee. Ukisoma story ya mwana mpotevu, Injili ya Luka 15, story ya mwana mpotevu, unapata kwamba huyo mtoto alikuwa amepotea kwa maisha ya ulimwengu, lakini anaporudi nyumbani, yule baba yake ambaye naweza kusema ni Mungu, hamfukuze, mwambie we toka hapo, ulishakula mambo yako, nisikuona hapa. Hapana, anamkaribisha, anamkumbatia, anamrudishia heshima yake ambayo ilikuwa imepotea. Huo ndio mfano mzuri wa kuonyesha kwamba Mungu hawezi kusahau. Mungu hatatusahau. Ako tayari kutukumbatia. Kwa hivyo tutumie sakramenti ya kitubio, tusome neno lake Mwenyezi Mungu, tusonge karibu na Mwenyezi Mungu, tumtumainie tu kila wakati. Tukisonga karibu na Mwenyezi Mungu, tukimtumainia kila wakati, Mungu atatenda na atatenda kabisa katika maisha yetu. Mungu hata kusahau, Mungu hatatusahau, Mungu hata kusahau na hata kuacha. Atatembea na wewe, mimi na wewe, kupitia njia ya ubatizo. Sisi ni watoto wake, tumeumbwa kwa mfano wake. Atatuachaje? Hawezi tuacha. Mungu hawezi tuacha. Kwa hivyo tuombe Mungu siku ya leo atupe neema ya kukumbuka kila wakati kwamba hata kama tunapitia changamoto, Mungu hajatusahau. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu hajatusahau. Tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa baraka ambazo umetujalia. Nakushukuru kwa somo lako. Umetupa matumaini siku ya leo kwamba hautatuacha na hautatusahau. Mara nyingi tunapopitia katika changamoto, Mungu, tunapokutana na changamoto nyingi katika maisha yetu, tunafikiria Mungu umetusahau. Tunaanza kukata tamaa. Tunaanza kuyumba katika maisha, tukifikiria kwamba umetusahau, na kumbe Mungu haujatuacha. Kila wakati tuko kwenye mawazo yako, tuko kwenye mikono zako, unatembea na sisi. Tunaomba toba na msamaha kwa wakati wote ambao tumefikiria Mungu umetuacha. Katika kazi zetu, katika afya zetu, hata kwenye changamoto ambazo tunapitia, Mungu haujatuacha. Mungu, tupe hiyo neema ya kujua kwamba haujatuacha, haujatusahau, na hata upangi kutuacha, upangi kutusahau. Tufungulie njia ya kukutii na kukufuata kila wakati. Kristo, eka baraka kwa watoto wako, baraka ya kazi, baraka ya afya, baraka ya mambo makubwa ya Mungu iendelee kutendeka katika mikono za wana Padre Pio. Mungu, vile tunakutumainia wewe, endelea tu kutuongoza na kututembeza katika njia zako. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Nashukuru Mungu Baba, Nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake ya kila siku. Mungu asituache, Mungu asitusahau. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea hiyo neema, endelea kutuombea mazuri, endelea kutuombea ushindi kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Napoenda kuwabariki, naomba Mungu awalinde na kuwakinga na mbato ya shetani. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli wana Padre Pio, kaa ukijua Mungu hajakuacha, hata kuacha na hapangi kukuacha. Kumbuka Mungu hajakusahau, hata kusahau na hapangi kukusahau. Tumsifu Yesu Kristo wana Padre Pio, tumtumainie Mungu kila wakati. Ni Fadhaga, asanteni sana.